Mradi wa Botnar Foundation umetoa elimu kwa wavuvi kutokea sehemu mbalimbali jijini Tanga, ambayo imetolewa kwa lengo la kuwasaidia wavuvi hao kujikinga dhidi ya majanga yanayotokea wawapo katika shughuli zao za uvuvi. Akizungumza na Mwambela TV mara baada ya kutoa elimu hiyo katika ukumbi wa maktaba ya mkoa wa Tanga, afisa uvuvi wa halmashauri jiji la Tanga Neema Kiketelo ameeleza lengo la kuwapatia elimu wavuvi hao kuwa ni kuwapa uelewa kujikinga na majanga mbalimbali pindi wanapokuwa baharini, ambapo mradi wa BOTNA umeweza kufadhili jumla ya boti 12 pamoja na vifaa vya uvuvi kwa vikundi 12, ambapo vikundi viwili ni vya wanawake.
Leo tulikuwa tuna mafunzo kwa ajili ya wavuvi ambao wamefadhiliwa vifaa vya uvuvi na mradi wa BOTNA au Tanga Yetu. Kwa hiyo kama ambavyo ilivyo ada, inatakiwa wapatiwe mafunzo. Lengo kubwa kwamba wavuvi wanapovua kule baharini huwa kuna dhuluma mbalimbali, upepo unaweza ukatokea, bahati mbaya mvuvi akadondoka baharini akazama, kuna majanga ya moto. Kwa hiyo lengo lilikuwa tu ni kuwapa elimu juu ya kujikinga na hayo majanga mbalimbali wanapokuwa wanafanya shughuli zao huko baharini. Mradi wa BOTNA umefadhili boti 12 kwa vikundi 12 na viwili kati yao ni vikundi vya wanawake. Ndio maana hata kwenye mafunzo pale nimeona kuna kina mama. Kwa hiyo boti ni 12. Hizo boti yaani wamepewa boti pamoja na vifaa vyake, yaani vifaa vya uvuvi. Kwa sasa hivi tuko katika ile sera ya uchumi wa bluu, tukimaanisha kwamba wananchi ambao wanaishi katika mikoa ambayo inapakana na bahari wananufaika na bahari yao, yaani rasilimali za bahari. Kwa hiyo kuna miradi mingi inakuja. Kwa hiyo wavuvi watapata misaada mbalimbali, watapata project mbalimbali. Kikubwa tu ni kwamba wawe tayari na waunde vikundi ambavyo vinakuwa vinatambulika kisheria. Kwa sababu miradi mingi havimfadhili mtu mmoja mmoja, lazima wawepo kwenye vikundi. Kwa hiyo tunategemea, tunaendelea kuandika maandiko mbalimbali kwa ajili ya miradi, lakini pia wafadhili wanakuja. Serikali yenyewe pia imetenga bajeti kwa ajili ya kuwahudumia hao wavuvi katika swala zima la kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu unaendelea.
Sababu ya kuja hapa na kuendesha warsha hii, kwanza tumeshirikiana na wenzetu wa mamlaka ya uvuvi manispaa ya jiji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wavuvi ili waweze kufanya kazi zao kwa usalama wanapokuwa majini. Maeneo ambayo tulikuwa tumejikita zaidi ni kwa ajili ya kuwapa elimu ili kuweza kujua sheria na wajibu wao, nini wanachotakiwa kufanya, lakini wanatakiwa wajue ABC za kuweza kuwaweka katika mazingira salama wanapokuwa wanafanya shughuli zao, namna gani ya kujiokoa, namna gani ya kupeana huduma ya kwanza wanapokuwa wamepata matatizo, lakini wanapokuwa wamepata majanga ya moto ni namna gani ya kuweza kukabiliana na kuweza kuzima moto unapokuwa umejitokeza unapokuwa kule majini. Lakini swala lingine ni pia kupeana huduma ya kwanza pale wanapokuwa wameumia. Lakini jambo lingine ambalo pia tumelisisitiza ni utumiaji wa maboya ya kujiokolea ambao ni muhimu kwa watumiaji wote wa vyombo vidogo wanapokuwa majini. Kwa hiyo ni namna gani tumeelekeza namna gani ya kuvaa, lakini nini umuhimu wake kuwa na majaketi ya kujiokolea.
Tunashukuru kupitia semina hii tumejifunza mambo mingi, mambo hayo ambayo kama wakati gani tukipata ajali vipi tuwe tunajilinda, vipi tuwe tunatekeleza shughuli zetu za uvuvi. Yaani tunashukuru leo kwa elimu hii kubwa tulioipata, tunashukuru sana. Hivyo tunashauri na ndugu zetu wengine wakisikia kuwa serikali inatoa elimu ama semina wahudhurie.
Nashukuru sana au tunashukuru kwa ujumla kwenye semina hii imetufundisha mambo mengi, kwa sababu mimi mwenyewe sijui kama mtu ukipata ajali umechomwa na nanga au nini, umepata ile ajali imeingia ndani sana, kwamba uwe na sindano, kwamba ile dawa nani inaingia ndani moja kwa moja. Lakini sisi kazi yetu tukipata tatizo kama vile umejikwaruza, umejikata sehemu, unachukua maji ya chumvi unaweka, biashara imeisha. Lakini ukija nyumbani maumivu yako pale pale. Lakini kwa semina hii tunashukuru sana, Tumejifunza mambo mengi sana.
Nashukuru tumekuja katika elimu, tumepata mafunzo yalikuwa mazuri, na tukipata na wenzetu tutaelimisha kama tunavyoelimishwa sisi. Mimi ni mvuvi wa pweza, navua pweza. Kwa hiyo twashukuru tumepata elimu nzuri. Nitaitumia elimu yangu kuwafahamisha wenzangu kwa elimu tulioipata pale ndani.
Kutoka Tanga, Juma Mngano, Mwambela Online TV, we represent you.